Wetu wa Singida. Kwa hiyo wewe uko nyumbani, karibu sana. Tangu tarehe 9 uko mkoa huu na leo ziara yako unahitimisha hapa Singida mjini. Mambo mengi umeyaona huko ulikopita, lakini sisi kama chama na wananchi wa mkoa wa Singida tunaomba tukushukuru sana wewe na timu yako kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kwenye mkoa wetu. Wilaya zote umekwenda, mabonde, milima, usiku na mchana, asubuhi, vumbi na baridi, jua, lakini vyote uliweza kuvivumilia ili kuhakikisha unatekeleza yale ambayo Mama Samia amekuelekeza wewe. Asante sana mwenyekiti wetu. CCM oye! Kwa kuwa umepata jina na tukasema Liti ni wa Singida, Liti si wa mahali pengine popote. Tukasema ni lazima uwe na makazi hapa Singida. Kwa hiyo leo hii, maana Wanyaturu wanasema ni lazima asubuhi apate angalau madoo kidogo, si ndio? Aende kwa Liti, akiumwa kwa Liti, akitaka mahanjo kwa Liti, lazima waje wajidai nyumbani kwa Liti. CCM oye! Leo hii tutakukabidhi hati ya ofa ili uwe na makazi hapa, wana Singida hawa waweze kumtembelea malikia wao Liti wa Singida. CCM oye! Liti Chatanda oye! Tutakukabidhi baadaye mama yetu, lakini nataka nikupe salamu kwa sababu ndio mkutano wako wa mwisho kwa leo. Peleka salamu kwa mama yetu Mama Samia, kamwambie Singida ni salama na ni tulivu. Singida wanaendelea kuchapa kazi, walioko maofisini wameendelea kuchapa kazi, umeona. Wajenzi wameendelea, wakulima wameendelea, walimu wameendelea, watoto nao wako mashuleni, madaktari wapo wanahudumia wagonjwa, kila mahali kazi inaendelea. Kamwambie Singida ni tulivu na kazi inaendelea. Shukurani zetu ataziona tarehe 14, 2014, kwa sababu wananchi hawa unavyowaona wanafanya biashara zao kwa utulivu, huku tukiwa na subira, na sisi tunaendelea kumuunga mkono. Mwambie asante sana kwa maendeleo yote ambayo yamekuja, lakini ndani ya chama kamwambie mwenyekiti wetu, najua utakutana naye, mwambie chama Singida kiko imara, wala hatujatetereka. Leo hii watu wanakimbilia kwa balozi kusema matatizo yao, watu wanakimbilia kwa mwenyekiti wa tawi kusema matatizo yao, watu wanakimbilia kwa mwenyekiti wa kata kusema matatizo yao, watu wanakimbilia kwa mwenyekiti wa wilaya wa chama kusema matatizo yao, lakini pia wanakimbilia kwa mwenyekiti wa chama wa mkoa kusema matatizo yao. Hiyo ina maana watu wamekuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, na sisi tunasema tutaendelea kuangalia matatizo yote na kuyapeleka serikalini ili wananchi waweze kutatuliwa matatizo yao kama chama. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu alikuwa anaingia makamu mwenyekiti, niliona nimalizie ili akae halafu nikuite uje uzungumze. Nimeambiwa kuna kwaya, kuna zawadi, kuna wimbo maalumu, kuna ngoma. Nilikuwa na kuomba mgeni wetu uzungumze kwanza, haya mambo mengine yaje baadaye. Baada ya kusema hayo